Bado ni vichekechea. Kwa kuhusiana ama kutokana na maelezo yako, unasema kwamba wewe ni mwandishi wa katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili kote unaelea.
Unajua, mtoto wa mjini kwa bahati mbaya lugha yao ya kwanza huwa ni Kiingereza kwa sababu shule za mjini wanasisitiza sana wanafunzi waongee Kiingereza.
Kweli. Aha.
Kwa hiyo Kiingereza kwangu nilikifahamu zaidi, lakini ni ajabu kwamba Kiswahili nilizungumza, nafikiri naweza kusema ndio lugha ya kwanza ambayo niliyozoea kuzungumza tangu niko mtoto mdogo.
Mhm. Mhm.
Kabla hapo sijakwenda shule. Nakumbuka dini ilinisaidia.
Ehe.
Dini ilinisaidia hasa kwenye kuimba nyimbo.
Aha.
Nyimbo tuliimba kwa Kiswahili. Kwa hiyo nikadhani labda ukuzi wangu bila mimi kujua, wanasema sintofahamu, ndo labda nikawa ni mrahisi wa lugha ya Kiswahili.
Ehe. Ehe.
Naam.
Aha.
Mm.
Kuhusiana na uandishi tu bado tuko hapo hapo.
Mhm.
Ni nini ambacho kilikuchochea hadi ukajitosa kwenye uandishi wa hadithi fupi na vilevile hata ushairi?
Mhm.
Ni kitu kipi ambacho tunaweza sema kwamba kilikuwa mwanga kwako au mwenge ambao ulikuonyesha dira?
Labda nianze kwa ushairi wa Kiingereza.
Mhm.
Nilianza mwenyewe, siwezi kujua ni nini kilinisukuma, lakini Kiswahili nilisukumwa na mwalimu wangu nikiwa shule ya upili, nafikiri kidato cha pili, mwalimu wangu wa Kiswahili.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kuna mwalimu wangu wa fizikia alikuwa ameaga dunia, Mungu amweke pahali pema.
Mhm. Mhm. Naam.
Ndo mara yangu ya kwanza kutunga, nilitunga shairi la kifo kwa mara ya kwanza, lakini sikuzingatia mpaka 2012.
Aha. Mhm.
Nafikiri nimeanza Radio Maisha.
Aha.
Nimeanza Radio Maisha kwenda kwenye mahojiano na kukuzwa na wapenzi wa Kiswahili mbalimbali.
Mhm. Aha.
Nikianza niseme Daktari Babusa alinikuza sana kwenye ushairi. Niseme alinisukuma sana kwenye kutunga mashairi.
Mhm.
Tangu mwaka huo mpaka nikapewa nafasi ya kughani Radio Maisha miaka tu.
Mhm. Mhm.
Na kisha baadaye akaja kuniambia sasa umeshakuwa kwenye ushairi, anza kuandika. Lakini sikulitia maanani hilo.
Ehe.
Manake nilijua siwezi.
Ehe.
Na wakati huo nakumbuka 2014, mwenda zake hayati Prof Ken Walibora
Mhm. Mhm.
alinituza kitabu cha Nasikia Sauti ya Mama.
Mhm.
Kipindi hiko akaniuliza, na hivi wewe umeanza kuandika? Nikamwambia bado sijaanza.
Aha.
Mwambie ipo siku utakuja kuandika.
Aha.
Lakini ninakumbuka 2015 huyu Daktari Babusa huyu
Aha.
amenipa mtihani niandike amenipa kurasa mbili hasa niandike, sitazungumzia hicho kisa alichoniambia niandike, lakini mtihani wangu wa kwanza karatasi hiyo alinipa 0.
Mhm. Ehe. Ni kama insha hivi, ilikuwa ni kama insha.
Insha alinipa 0 na nikarudia, nikafanya marudio akanipa 3 kwa 10.
Ala, kwa 10.
Kwa hiyo kidogo nilikufa moyo.
Ehe.
Lakini hakuacha. Na pia Walibora afikiri alinichochea sana kutoka mwaka huo mpaka sasa. Kila muda tukikutana, andika, andika, andika.
Mhm.
Hasa mimi kuandika hii hadithi ndio yangu ya kwanza, na kuandika nafikiri nimesukumwa tu, sio kwamba nilitaka kuandika.
Mhm.
Hadithi yangu ya kwanza nimeandika lakini sijawahi kumaliza, ipo tu.
Ehe.
Ipo sehemu, lakini ya kwanza kukamilisha ni hii ambayo iko kwenye Mapambazuko ya Machweo.
Aha.
Nakumbuka 2019 ananiambia andika, na akanipa kitabu cha Adam Shafi kinaitwa Mtoto wa Mama.
Mhm.
Akaniandikia pale nyuma, andika na wewe tukusome. Kwa hiyo nikahisi mbona nisiandike? Lakini nikajiuliza, sasa ninakumbuka ile sufuri yangu na 3.
3.
Kama daktari aliniwekea 3, huyu prof ataniwekea nini?
Na hapo ndio nilikutana na kaka Lutomia mwaka 2017 kwenye tamasha ya Kiswahili.
Mhm.
Tukakutana, akawa ananishauri kwa tuandike mkusanyiko wa diwani ya mashairi, na kisha baadaye akawa ananisukuma tufanye hadithi fupi.
Mhm.
Mimi nilikuwa nampuzia eti.
Ehe.
Nimempuzia mpaka mara ya tatu, nipo Zanzibar ndo akanitumia jumbe. Mbia dada, unakumbuka nilikwambia tukusanye hadithi fupi?
Mhm.
Nikawa nashindwa, mbona huyu kaka anataka niandike na yeye? Sasa kipi ambacho hicho amekiona mwenyewe mimi hajui kama mimi ni mwandishi.
Ehe, ehe.
Maana kwa kweli hakuna kazi yangu ya uandishi wa hadithi imeshatokea nje. Nilikuwa na prof kipindi hiko, lakini yeye alikuwa amerudi Kenya. Nikampigia nikamuuliza, kuna huyu kaka nataka tukusanye hadithi. Kabla sijamaliza kauli yangu, maana nilikuwa nataka kumuuliza, wewe unahisi kama mimi ninaweza?
Ehe.
Akaniambia, unasubiri nini? Anza sasa.
Ehe.
Na pia huyu msanifishaji wa kazi hii ni Paul Nganga.
Aha.
Niliwahi kumuuliza, nikamuuliza, hivi nikiwa mhariri lazima niwe na hadithi yangu? Kaniambia sio lazima, lakini muhimu, utakuwa unahariria watu kazi na wewe yako haipo. Kwa hiyo nakumbuka hata utangulizi wenyewe niliandika nipo Dar es Salaam na hadithi yenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo kiufupi ndio msukumo wangu. Kwa hiyo ni watu walinisukuma, sio kwamba mimi nimeketi nikasema na naanza kuandika, hapana.
Ni watu. Ehe.
Naam.
Na kule kusukuma kwa watu labda sababu hadithi yako tayari imeonekana nje na tutaisoma, tutaifundisha darasani, ndio utakuwa mwisho.
Ndio. Kabla sijaanza kuandika hii hadithi,
Aha.
nilijiahidi mwenyewe na nikasema mwaka 2020, kwa sababu ulikuwa ni mwaka wa Uviko 19.
Mhm. Naam.
Watu wengi walikuwa hawana kazi, watu wako ndani.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nilijiahidi nitaandika hadithi.
Mhm.
Na niliandika hadithi, zingine ziko kwenye mashirika mbalimbali.
Mhm.
Lakini ya kwanza ilikuwa ni hii ambayo imechapishwa pia, na zingine zitachapishwa tu.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo bado kwenye bahari utaogelea.
Ndio najifundisha kuingia bahari yenyewe, sio kwamba nimeanza kuogelea.
Umeshaingia, sababu hadithi yako tutaifundisha. Unasemaje unajifundisha kuingia? Nadhani kwamba uko baharini, lakini
Wajua kaka Siwa, ukiingia kwenye maji,
ehe.
maji mengi, lazima uwe na kijiti kwanza, uangalie kama uangalie kina cha maji, usije ukazama.
Ehe. Kina cha maji. Ehe.
Uangalie na pia uangalie ni vyombo gani vinatumika kwenye maji hayo. Kuna watu wanatumia mashua, kuna wengine wanatumia meli, kuna wengine wanatumia galoni.
Aha. Ehe. Ndio hivyo.
Kwa hiyo bado sijajua kuogelea, ndo naingia.
Bado hujajua, lakini mwingine atasema kwamba labda Phibbian Muthama alizaliwa Ijumaa, sababu hadithi yako ya kwanza tu na tunaitahini, watahini wataitahini, wanafunzi waifanye darasani.
Ninafikiri sitaki kusema ni bahati, ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata mimi sikutarajia, nilikuwa naandika tu kwa sababu nilijiahidi nitaandika.
Aha. Aha.
Kwa hiyo nilikuwa natimiza wajibu wangu mimi kuandika.
Mhm. Mhm.